Katika maisha ya kila siku, Waafrika wanasema usimwamini mtu yoyote yule. Mwamini mamako peke yake, yaani hata babako usimwamini. Basi leo karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey. Leo nikusimulie mkasa wa mwanaume aliyempa vidonge vya kutoa ujauzito mpenzi wake baada ya kupata ujauzito. Kilichompata huyu mwanaume ni funzo kubwa kwa wengine wote ambao wanafanyaga huu ukatili na unyama uliopindukia. Karibu sana, leo tutizame huu mkasa ambao ndani yake una funzo kubwa tena sana. Hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Kama wewe ni mgeni, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku. Kuna mwanaume alimuoa mwanamke mzuri sana tena mrembo aliyekuwa anaitwa Jennifer. Sasa hawa watu wawili walioana kipindi ambacho wote wana umri mdogo sana. Ilikuwa ni kipindi ambacho ni kama wametoka kumaliza chuo tu, wakatafutana, wakapatana, wakaoana. Maisha yalikuwa ni mazuri sana, bata kila muda, furaha ilitawala ndani ya nyumba. Lakini moja kati ya kitu ambacho mwanamke alikuwa anatamani sana ni apate mtoto. Takriban miaka 3 ilipita, mwanamke hakupata mtoto. Hicho kikawa ndicho kilio chake kila siku, akimwambia mpenzi wake kwamba anahitaji mtoto, nahitaji tuwe na familia. Mpenzi wake akasema ni sahihi mpenzi wangu, lakini ikitokea tumepata itakuwa ni majaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye atakuwa amepanga. Basi maisha yakaendelea kusonga, takriban miaka 3 mtoto hakupatikana. Ikawa ndicho kilio kikubwa sana cha mke wake. Sasa bana, siku moja alfajiri na mapema, mke wake akatoka huko na kipimo cha ujauzito akiwa amekifanyia package nzuri kama zawadi fulani hivi. Akampelekea mume wake na kumwambia kwamba nimekuandalia kitu kizuri sana kwa asubuhi ya leo, kifungue. Jamaa kweli akafungua, na alipofungua akakuta ndani yake kuna kipimo cha mimba. Katika kuangalia akaona kweli kile kipimo cha mimba kinaonyesha kwamba mimba ipo. Jamaa akawa hana sura ya furaha, akawa kama ni mtu ambaye amepigwa na mshtuko, lakini hana namna ya kuhandle situation. Akawa ni mtu ambaye hajapendezewa na matokeo hayo, lakini akaona anyway, wacha nikubaliane nayo na sura yangu niiweke sawa mbele ya mke wangu. Kiukweli jamaa alikuwa hajapendezewa na alikuwa hahitaji mtoto kwa wakati huo, lakini mwanamke ndiye ambaye alikuwa anatamani sana apate mtoto. Sasa mwanamke baada ya kumuonesha kipimo hicho mpenzi wake, akamwambia daktari amesema niende hospitali nikathibitishe kama ni kweli mimi ni mjamzito na ujauzito wangu kama upo salama. Jamaa akasema okay, basi sawa, utaenda kuthibitisha kama kweli una ujauzito utaniambia. Mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye ana furaha sana, ni mtu ambaye muda wote anatabasamu mwanana. Punde simu ikapigwa kwa mwanamke, alikuwa anapiga mamake mzazi. Akamuuliza jamaa yake kwamba mama anapiga vipi, nimwambie? Jamaa akamwambia haitakuwa idea nzuri, subiri daktari athibitishe ndio tutamwambia, na hii issue tusimwambie mtu mwingine yoyote yule. Basi mwanamke akatoka akawa anaenda kuongea na mamake mzazi, akamwacha mume wake akiwa peke yake pale sebleni. Jamaa akapiga simu kwa rafiki yake na kuanza kumwelekeza kwamba rafiki yangu, mke wangu bana mjamzito, na kwa wakati huu mimi sihitaji mtoto, maisha hayako poa, maisha sio poa kabisa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano nipe madawa, nahitaji madawa kwa ajili ya kutoa huu ujauzito. Yule rafiki yake alikuwa ni daktari, hivyo walipiga stori nyingi sana, alimbembeleza sana. Basi huyo daktari akamwambia okay fine, nitakupa dawa ili utoe huo ujauzito, lakini next time hakikisha unakuwa makini, hizi ni dawa za mwisho, sitakupa tena kwa sababu zinaweza kusababisha matatizo kwa huyo mke wako hata akafariki. Basi wakakubaliana na jamaa, ikawa plan ni kwenda kuchukua hivyo vidonge ili mke wake aanze kunywa, ikiwezekana huo ujauzito utoke. Mwanamke hana hili wala lile, mwanamke hana hili wala lile ambalo linaendelea. Jamaa siku ya pili kweli akaenda kukutana na huyo rafiki yake, na rafiki yake akampa vidonge vya kutoa ujauzito. Jamaa akavichukua na kumpelekea mke wake kwa sababu daktari alimwelekeza jinsi ya kunywa. Akamfuata mke wake asubuhi na mapema akiwa na tabasamu mwanana, akamwambia mke wangu, rafiki yangu amenipa hivi vidonge, ameniambia vinaongeza vitamini maradufu kwa mwanamke. Kwa hiyo hakikisha unavitumia kila siku asubuhi na usiku. Fanya juu chini uvitumie, hivi vitakusaidia kuongeza vitamin. Mtoto atazaliwa akiwa na afya bora na we mwenyewe utaenjoy Kupata mtoto ambaye afya yake iko vizuri sana. Mwanamke huyo baada ya kupewa hizo dawa ambazo mume wake amemwambia ni dawa za vitamini, akazipokea akasema, okay, nashukuru sana mume wangu, nitatumia kama ambavyo umeniambia. Bila kujua maskini ya Mungu kuwa zile dawa zilikuwa ni dawa za kutoa mimba. Muda huo huo akasema daktari ameniambia niende ili anifanyie vipimo vya mwisho nikiwa naendelea na utaratibu wa kuangalia huu ujauzito. Kweli bana, akaenda hospitali siku hiyo, akaenda kuonana na daktari wake na akamuelekeza daktari kwamba nini ambacho mume wake amemwambia, na akamuonesha vile vidonge kwamba mume wangu ameletea hivi vidonge, amepewa rafiki yake, ameniambia hivi vidonge vinasaidia kuongeza vitamin katika mwili wa mwanamke hasa mjamzito. Daktari ikabidi aombe vile vidonge avitizame. Akavitizama kwa umakini sana. Akasema unapokuwa mjamzito jitahidi sana usitumie aina zozote zile za madawa. Usitumie sigara, lakini pia usitumie vilevi. Basi mwanamke akamuelewa jamaa kwa sababu kwa kile alichomwambia kilikuwa kina msingi sana. Na kama we mwanamke, hakikisha unaelewa kwamba unapokuwa mjamzito usitumie madawa ya aina yoyote yale mpaka daktari akupe ushauri, wala usitumie pombe, wala usitumie sigara, na usitumie kitu kingine chochote kile ambacho ndani yake kina pombe. Basi bana, story yetu ni nzuri sana tena sana. Mwishoni utaenjoy jinsi ambavyo itaisha. Kweli bana, daktari akamshauri mwanamke huyu kwamba naomba usitumie dawa yoyote ile bila kupewa ushauri na daktari, kwa sababu huo ujauzito utaharibika. Mwanamke akamwambia daktari, sina cha kufanya, lakini na uhakika 100% mpenzi wangu hawezi akanipa kitu ambacho kina madhara. Basi daktari akamwambia huyu mwanamke kwamba nahitaji usitumie kabisa hizi dawa, kwa sababu kwanza hizi dawa zipo katika kikopo ambacho sio sahihi, kikopo ambacho hakiendani na dawa husika. Kama hizi dawa zingekuwa salama, ungepewa dawa katika kikopo chake. Nipe kidonge kimoja nikifanyie uchunguzi nijue hichi kidonge ni kwa ajili ya nini. Kweli bana, daktari akabaki na kidonge kimoja na akamwambia huyu mwanamke kwamba hivyo vidonge usitumie hata kimoja. Kweli mwanamke akaondoka akimwachia daktari afanye uchunguzi ajue vile vidonge ni kwa ajili ya nini. Mwanamke akaondoka akarudi nyumbani. Siku ya pili yake asubuhi tayari daktari alishamwambia kwamba hivyo vidonge ni vibaya, havifai, ni vidonge vya kutoa ujauzito. Kweli bana, akarudi nyumbani asubuhi na mapema. Mume wake akaamka na kumwambia kwamba vipi, umekunywa vidonge? Mwanamke akamwambia hapana, bado sijanywa. Jamaa akasema kunywa, jitahidi sana unywe ili visaidie kuongeza vitamin na ujauzito wako ukue vizuri maradufu, mke wangu. Kweli yule mwanamke akavichukua vile vidonge, akachukua vidonge viwili, akawa kama anataka kunywa. Jamaa yake akawa anamwangalia kwa umakini sana ili ahakikishe kwamba amekunywa hivyo vidonge. Mwanamke kwa hasira akavitupa chini. Akasema unachotaka kukifanya najua, unachotaka kukifanya nimekijua. Wewe sio mwanaume, wewe ni shetani. Kwa nini unahitaji nitoe huu ujauzito? Kwa nini unahitaji kuniua? Jamaa akajibu kwa kufoka akasema, sasa mimi sihitaji mtoto sasa hivi, mambo yangu hayajakaa vizuri, sina pesa, michongo yangu haiko vizuri, kwa hiyo sihitaji mtoto kwa sasa hivi. Baby, naomba nisamee. Mwanaume akamwambia mwanamke kwamba mpenzi wangu, naomba unisamee. Yule mwanamke akasema hapana, mimi sio mpenzi wako tena, wewe sio mwanaume mzuri katika maisha yangu, na kuanzia leo nipo tayari kulea hii mimba kuanzia sasa mpaka nitakapojifungua. Kama hautokuwa tayari juu ya mtoto huyu, it's up to you. Mimi nipo tayari kwa lolote lile, naomba usinivurugie ratiba ya maisha yangu. Basi mwanamke huyu akasema ingieni mumkamate, na muda huo tayari alishapiga simu polisi, na polisi kweli wakaingia wakamwambia jamaa kwamba wewe ulikuwa unatarajia kuua, kosa lako hili utafikishwa mahakamani. Jamaa akasema mi sijui chochote kile, kwa sababu rafiki yangu ndo alinipa hizi dawa akaniambia zinaongeza vitamin. Huyu mwanamke akamwambia rafiki yako naye ameshakamatwa kabla yako, kwa sababu mimi niliwaambia polisi kwamba hizi dawa umepewa na rafiki yako. Kwa hiyo rafiki yako amekamatwa, wewe unaenda kukamatwa. Ushahidi utaonekana katika simu yako, kwa sababu kila kitu kipo huku katika simu yako, wewe twende mahakamani. Basi kweli jamaa akachukuliwa akapelekwa mahakamani, na mwanamke akaanza maisha mapya ya kujitegemea, na mimba yake ikakua kama ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia. Akajifungua salama toto dume ambalo lilishiba. Maisha yakaendelea na mwanaume akaendelea kumlea mtoto wake katika malezi mazuri kama ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Basi makala hii na imani Imekugusa sana. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho umejifunza ni kwamba usimwamini mtu yoyote yule katika maisha yako, maybe mama mzazi ama baba mzazi. Hata huyu baba mwamini asilimia 70 tu, ndicho ambacho wanakisema watu weusi wa Afrika. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment, niambie umejifunza nini hasa kupitia hii makala yetu ya leo. Siku njema iwe nawe, tukutane tena hapo kesho katika makala zingine. Hii ni Bongo Star Media.